Mauti ni roho inayoondoa uhai ndani ya mwanadamu. Nataka tusome katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 na mstari wa 40 na pia 41. Inasema, ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakisema, mauti imo sufuriani, e mtumishi wa Mungu. Nataka ni kurudishe mwanzo katika hii story ndio uelewe ni nini ninachokizungumzia. Elisha akafika katika mji fulani ulikuwa unaitwa Gilgali. Na alipofika pale, kwa sababu alikuwa na wana wa manabii, na Biblia inasema kwamba wakasikia njaa, wakawa wako na njaa mingi. Elisha akatuma mtumishi wake akamwambia, enda utafute chakula kondeni. Alipofika kwenye shamba akapata mtanga mwitu, akachukua ile boga na akakuja akapiga chakula ili wakule. Inasema katika kitabu, katika mlango ama mstari wa 40, walipokuwa katika kula, kumbe hao wana wa manabii walikuwa na uwezo wa kuona. Walipokuwa katika kula, Biblia inasema kwamba wakaona mauti imejificha katika sufuria. Wakamwambia Elisha. Elisha alichokifanya, tuangalie katika mstari wa 41. Inasema hivi, lakini yeye akasema, leteni unga. Akautupa unga katika ile sufuria. Inasema kwamba alipoutupa unga akawaambia, endeleeni na kula. Kwa nini? Sio pointi yangu. Sio pointi yangu, lakini nataka nieleze ni kwa nini Elisha akachukua unga. Ujue Biblia inasema kwamba Yesu ni mkate wa uzima. Zamani watu walikuwa wanatumia unga ndio kutengeneza mkate. So kilichofanyika, Elisha akiwa na revelation ya kwamba Yesu ni mkate wa uzima, akachukua ule unga unaotumika kutengeneza mkate akautupa pale, ndio akawaambia wakule, kwa sababu tayari mauti ilikuwa imeondolewa na ule uzima wa Yesu, kwa sababu Yesu ni mkate wa uzima. Sio pointi yangu. Nataka turudi katika hapa mstari wa 40. Inasema walipokuwa katika kula wakaona mauti imejificha katika sufuria. Kumbe mauti inaweza ukajificha mahali tofauti tofauti. Katika hiyo hospitali uliopelekwa baada ya kuwa unaungua, mauti ikawa amejificha pale kwenye hospitali ili akamate maisha yako na aondoe uhai ndani yako, ama akajificha katika barabara unaosafiria, ama ukakaa naye katika kiti, kwa sababu ni roho hauwezi ukamuona, kwa sababu anataka aondoe uhai ndani yako. Kila wakati unapoona hali inakuwa mbaya, mauti anataka kuchukua maisha yako. Labda ni ajali inataka kutokea, ama uko hospitali umeungua sana, kuna jambo ambao mauti anatumia ili kuondoa maisha yako. Nataka utumie maandiko yaliyo katika kitabu cha Zaburi mlango wa 118 na mstari wa 17 yanayosema ya kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Na hapo, kwa sababu neno la Mungu li hai, litakuokoa na utakuwa hai tena, kwa jina la Yesu Kristo, amen.